TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha Tiba Lishe na Virutubisho. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako Mtaalamu Mandai. Kama ilivyo kawaida, tunakuletea vipindi mbalimbali na dhamira yetu kubwa kuweza kukupatia vipindi ambavyo vinaweza kuwa vina ubora wa kuweza kuboresha afya yako kila siku. Na leo hii tumekuja na kipindi kinachohusiana sana na watu kukosa usingizi. Watu kukosa usingizi ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi, japokuwa kwamba kuna baadhi ya watu wanachukulia kwamba kukosa usingizi sio ugonjwa, na kuna baadhi ya wengine kujisifu kuona kwamba hawapati usingizi kwa muda, hawalali usingizi mrefu. Yaani maana yake kwamba kuna watu huwa wanatembea kwa kujivinjari kwa sababu tu analala masaa mawili na muda wote anakuwa yuko kwenye pilikapilika zake za kazi. Na huyu mtu anajisifu kwa sababu yeye anaona kwamba ndio mchapakazi mzuri, lakini vile vile anajisifu kwamba yeye ndio hodari wa kutokupata usingizi, lakini anashindwa kujua kwamba kukosa usingizi ni moja ya tatizo, na watu wengi wanazeeka kwa haraka kwa sababu wanakosa usingizi. Lakini vile vile watu wengi wanaingia kwenye shida mbalimbali kwa sababu ya kukosa usingizi. Kwa nini tunavyosema hivyo? Tunasema kwamba hata mlevi anapolewa huwa hajijui kwamba amelewa, na ndio maana walevi wengi baada ya kulewa wako tayari kuingia kwenye gari, kuendesha gari kwa kujiona kwamba wako sawa sawa. Na yule ambaye asipata usingizi wa kutosha, maana yake tunamchukulia kama mlevi, kwa sababu wengi ambao hawalali usingizi wa kutosheleza wanaopoteza umakini, yani wanapoteza umakini, lakini pia wanakuwa na hitilafu za kiafya. Tukizungumzia kwamba wanapoteza umakini, maana yake nini? Kwamba wale ambao wanakosa usingizi zaidi ya masaa 4, yani tunazungumza kwamba watu wanalala masaa 2 au masaa 3 au masaa 4, lakini kiukweli mtu anatakiwa ulale kuanzia masaa 6 mpaka masaa 7 au masaa 9. Ndio usingizi ambao unahitajika sana mtu aupate kwa kila siku. Utamchangia ama utaleta sababisho kubwa pale utakapolala kwa masaa hayo, utakufanya kwamba kuwa na afya njema, lakini pia utaondokewa na shida ya moyo. Na tatu, utakufanya kwamba mwili wako kuweza kulipea, yani mwili wako utaongeza kinga za kutosha za mwili, lakini vile vile usaidia sana akili yako kuwa active, yani kuwa makini zaidi. Kwa hiyo ukikosa masaa hayo 7, 6 mpaka 9, ukiwa unalala masaa 2 au masaa 3, unapoteza umakini, na tunakufanya kwamba wewe ambaye umekosa hayo masaa yote tunakulinganisha na mtu ambaye amelewa pombe, yani ni sawasawa na mlevi kwa lugha nyingine. Na yule ambaye utasema kwamba hauko sawa na mlevi kwa sababu unajiona uko sawa, na ndio maana nikakueleza pale mwanzo, hata mlevi ameshalewa lakini anajiona yuko sawa, yuko tayari kuchukua funguo na kuingia kwenye gari na kuendesha kwa sababu anajiona yuko sawa. Na wewe pia unaweza ukajiona uko sawa, huwezi kujiona kwamba una hitilafu, lakini wale ambao uko nao, wale ambao unaishi nao, wale ambao unafanya shughuli, ndio wanaweza kuona kwamba una hitilafu kwa sababu unapoteza umakini. Kwa hiyo ili kuweza kuondoa kupoteza umakini, yani kuweza kuondoa hilo tatizo, iko product nyingi ambazo leo hii tumekuletea kwa ajili ya kuweza kutumia ili mradi uweze kupata usingizi wa kutosha. Maana yake kwamba unapopata usingizi wa kutosha, kwanza utaweza kuishi kwa muda mrefu, lakini pia utaondokewa na maradhi mbalimbali, maradhi ambayo inawezekana kabisa yakiingia kwenye mwili wako yanaweza kawa ni shida utokaji wake. Kwa mfano, unapokosa kulala kwa mara kwa mara, maana yake unaweza ukaingia kwenye shida ya moyo, unaweza ukawa kwenye shida, unaweza ukaingia kwenye shida ya mfadhaiko wa akili, unaweza ukawa ukapoteza umakini wa kwenye maisha yako. Kwa hivyo vitu vyote ambavyo havionekani, lakini vitu ambavyo vinaathiri sana kwenye mfumo mzima wa maisha. Kwa hiyo ili kuweza kuondokana na tatizo hilo, basi hebu tumia product hizi ambazo inawezekana kabisa zikawa na mchango mkubwa, ama zinaweza zikaondoa hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zinakaribia kukufuata kwa sababu tu haupati usingizi. Kwa hiyo kuna watu ambao hawapati usingizi kwa sababu wa ubize wao wa kazi, lakini kuna watu hawapati usingizi kwa sababu hawapati usingizi. Yaani mtu anaingia kitandani apate usingizi mpaka masaa 6, masaa 7 yuko kitandani, lakini hana usingizi hata chembe. Huyu mtu tunasema kwamba ana tatizo, na ili kuweza kuondoa tatizo hilo, hebu tengeneza mchanganyiko, tumia, utaona maajabu makubwa. Ambacho utakachokifanya, utachukua holjani, basi jauza, mdalasini, utasaga, utapata unga ambao unga huo utatumia kijiko, utachukua kijiko kimoja utaweka kwenye kikombe cha maziwa fresh, kisha utaweka vijiko viwili vya asali, utakoroga mpaka mchanganyiko uwe sawa. Utatumia asubuhi, na zoezi hili dumu tena mchana na jioni. Kwa hiyo unaweza kutumia mara 2 au mara 3 kwa siku. Fanya zoezi hili kwa muda siku 14 ama mwezi mzima, inategemea na ukubwa wa tatizo lako. Baada ya hapo utaona mabadiliko makubwa, usingizi utakuwa unapata, na vile vile mwili wako utaanza kuwa katika hali nzuri. Nikukumbushe tu kwamba matumizi haya ni matumizi ambayo ni chakula tiba Ambao watu wengi wanatumia kwenye viungo, watu wanatumia kwenye chai, watu wanatumia kwenye pilau, lakini utatumia special kwa ajili ya kuweza kuondoa tatizo la kukosa usingizi. Lakini vile vile itasaidia sana kuweza kuboresha afya yako, lakini pia itasaidia kuondoa shida ya kwenye tumbo, lakini vile vile itakusaidia sana kuondoa mwili kwenye, itaondoa shida ya mwili kama vile matatizo ya mafuta kwenye mishipa ya damu, itaondoa matatizo ya mafuta kwenye tumbo, lakini vile vile itaondoa sumu sehemu ambazo zinasumbua mara kwa mara. Kwa hiyo pendelea kutumia mara kwa mara, ni moja ya msaada mkubwa sana. Leo hii tumekuletea kwa sababu tunajua wazi watu wanapata shida, watu wanateseka kwa sababu tu wanakosa usingizi. Kwa hiyo na hakika utakapotumia mchanganyiko huu utaona maajabu makubwa. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Na kusihi sana endelea kuangalia vipindi vyetu ili uweze kupata vipindi vyetu hivyo vyote kwenye upande wa Facebook ama kwenye Instagram, andika Mtaalamu Mandai, utapata vipindi vyetu ambavyo vitakuwa na mafundisho kwako. Lakini vile vile kwenye upande wa channel yetu ya Mandai TV na tutakuletea vipindi mbalimbali ambavyo kila siku utakuwa unapata vipindi vipya kwa ajili tu kuweza kuboresha afya yako. Ili uweze kupata vipindi vyetu kwa wakati, basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi vipindi vyetu tunavyovipandisha uwe unavipata kwa wakati vikiwa vya moto moto. Na hakika wazi utakuwa umenielewa vizuri, lakini pia na hakika hautoweza kuchelewa familia ya Mandai TV, na hakika wazi utaondokana na changamoto mbalimbali zinazotokana na maisha yetu ya kila siku. Jua wazi ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.